Haleluya. Ninakukaribisha tena mpendwa Mungu, tukazidi kufuatilia mfululizo wa somo hili ambalo linafundishwa na Mwalimu Simon Ngogo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia ningependa kukumbusha kwamba jina la somo au kichwa cha somo kilikuwa kinaenda kwa jina la mafanikio yanahitaji akili na nguvu ya Mungu. Mafanikio hutegemea akili na nguvu ya Mungu. Ninakukaribisha tena mpendwa wa Mungu, tukapate kwa sambamba na Mungu wa mbinguni akapate kukubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Plani, weka mikakati. Mungu, nitafanya hivi nikiwa mwaka wa kwanza, semista ya kwanza. Mwaka wa pili nitanunua kitu fulani, siku fulani, mwezi fulani, nitafanya kitu moja, mbili, tatu. Hapo tayari umeplani. Sasa ukisha plani, inabakia ni kazi ya kumshirikisha Mungu kwamba Mungu, mimi nimetumia akili yangu, nimebuni nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, lakini ninajua kabisa kwa uwezo wangu sitaweza, ninaomba ukapate kunitangulia. Hii hela badala ya kwenda kuwahudumia wagonjwa nyumbani, hii hela nikapate kubuni kitu, nikapate kuipeleka kwenye mradi ambao nimepanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili, plani ya pili ambayo unatakiwa ifanye hapa ni kutumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo nawagusa wengi sana. Kitu cha pili ambacho unatakiwa ukifanye, unatakiwa utumie akili. Point namba 2. Nimeshakwisha kukueleza. Daudi aliona sehemu mojawapo ya kupiga pale kati ya sehemu zote ni sehemu ya paji la uso. Sio kwamba alikuwa ni mjinga au alibahatisha. Alifikiria kwamba akipiga huko kwenye mguu haitaingia sehemu yoyote ile, hata mzuri kama kuliko angepiga sehemu ile ya paji la uso. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi akapiga kwenye paji la uso. Tumia akili. Yaani vijana wa sasa hivi tuko hivi, tunatamani kwamba tupate kuvaa kile kiatu ambacho umemwona Diamond amevaa, labda kiatu cha 200,000. Unaanza kujikusanya, bomu la kwanza unaweka, bomu la pili unaweka, bomu la tatu unaweka, bomu la nne unaweka, unaweka weka mpaka ifike 200,000 uchukue kiatu cha Diamond. Umekosa akili kwa sababu gani? Diamond mwenyewe naye kabla hajafanikiwa hakuwahi kuvaa kiatu cha namna ile. Alianza kuvaa kiatu cha namna ile baada ya kuanza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kutokana na hii hapa tunaibua kitu kingine. Tengeneza maisha ndio ule maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu amenipatia. Kwa unapo note hilo neno, andika kwenye mabano Simoni 2017. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo ambalo tulifanyia publication ni pale Forest, utaandika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza maisha ndio ule maisha. Yaani watu wana confuse hivi vitu. Watu wana confuse. Unapotengeneza maisha, tafsiri yake ni kwamba unataka kile unachokitengeneza ukakitumie baadaye. Unapokula maisha kabla hujatengeneza maisha, unamaanisha kwamba yani wewe utakula sasa hivi, baadaye unaenda kuhangaika. Yaani future yako unaiconsume sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 200,000 ambayo ulikuwa unaitunza ukapata kununua kiatu, mwingine alipopata hiyo 200,000 akaenda kukodi shamba, akaweka wafanyakazi, akalima, akapanda. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiria kuvuna. Wewe ndugu yangu ambaye semista ya kwanza na ya pili kwenye nywele zako umetumia kama 150,000. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako 150,000 alichukua akaenda kununua bati. Bwana Yesu asifiwe. Wadada nisameheni. Bwana Yesu asifiwe. Wadada kama mmenisamehe pungeni mikono. Amina, amina, amina. Semista ya kwanza, semista ya pili, ukipiga hesabu, maana nywele za kawaida ni shilingi kuna za 20,000, 30,000, 70,000, si ndio? Yani vijana tunataka I want to shine. I want a modern shirt, I want a modern shoes. I want to be just like Diamond, just like Alikiba. Nonsense. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitumia akili, Diamond au huyo Alikiba unayemsema huyo, kabla ya kufanikiwa naye alikuwa naso kama wewe, lakini alianza kutumia maisha, alianza kula maisha baada ya kuhakikisha kwamba ametengeneza nini? Maisha. Lakini sisi university students tunakula maisha kwanza, tunakula, yani tunaiconsume future, baadaye tunaanza kulalamika kwamba hakuna ajira, maisha ni magumu. Lakini mimi nakuhakikishia kwamba kuna watu wameanza mwaka wa kwanza hapa, mwaka wa kwanza akanunua kiwanja, mwaka wa pili akanunua pembejeo, mwaka wa tatu anajua kabisa ninaenda nyumbani nitakuwa sina ajira, ameshaweka watu wamelima, anaenda nyumbani, anaenda kukutana na mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kawaida hao wadada wanaonyoa, sio kawaida.
Oneni hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina dada, hili ndio neno ambalo Mungu ameambia nililete leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkinichukia mimi mnakuwa unamchukia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa namna moja ama nyingine, hili neno litakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho unatakiwa kifanye kuhakikisha kwamba unaenda kufanikiwa. Mafanikio ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usisikilize maneno ya watu. Unajua kuna watu fulani wanakuwa na mzigo kwamba nataka nifanye kitu fulani, ninataka nibuni kitu fulani, ninataka nianzishe mradi fulani. Unasikia wengine wanasema kwamba mara watakuibia, hiyo biashara hailipi, lile eneo kule hamna wateja kabisa yani. Lakini umesahau kwamba wewe ni mtumishi ambaye umeokoka kabisa. Umesahau kwamba Yesu uliye naye anaweza akakupa mamlaka sehemu yoyote ulionayo, yani sehemu yoyote utakapokwenda Yesu anakupa mamlaka. Lakini ukasahau kabisa na ukasema hivi kweli hivi nitashindwa? Lakini kumbe Mungu aliyoko ndani yako, Mungu aliyoko ndani yako ndio mwenye kukuletea wateja. Yaani haijalishi kwamba kuna competition kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawe pia una mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi? Wangapi wanaelewa somo? Wangapi wanaelewa somo? Wengine hawajanyosha bado sijawaelewa. Mtaelewa tu, ngoja niendelee. Nitauliza tena baadaye. Nitauliza tena baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine, unapoelekea katika mafanikio, nimesema kwamba usisikilize maneno ya watu. Sauli alimwambia Daudi akasema kwamba hutaweza. Yule mtu bwana amezoea kupigana vita toka akiwa ujanani mwake. Hana historia ya kushindwa kabisa yule mtu. Afu mbali na hayo, wewe unaona unachonga chonga tu mbuzi, unacheza na fimbo kule. Lakini Daudi akamwambia kwamba hapana, yule Mungu ambaye ananishindia, yule Mungu ambaye huwa ananipigania nikiwa kule porini, basi atanipigania na hapa nitaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisikilize mtu akukatishe tamaa. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine zibadilishe yale maneno ambayo wanakusema watu, yabadilishe zile changamoto, yani zibadilishe zikapate kuwa ni fursa. Yani ukazibadilishe zikapate kuwa ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilisha yale maneno ambayo watu wanakusemea. Yaani zibadilishe yale maneno yakapate kuwa na fursa. Unajua Daudi ana akili sana. Daudi alishika neno moja tu. Alikuwa anakazania kwamba haiwezekani hao Wafilisti wamtukane Mungu. Haiwezekani wewe watu wakutukane. Haiwezekani wewe watu wakudharau. Kwamba mbona una maisha mabaya? Unasikia mtu akikwambia una maisha mabaya, anaanza kukufungua akili. Unaanza kuwa na mzigo kwamba na mimi kuna siku natakiwa nifanye moja mbili tatu. Yaani matusi yako wewe ni ile nyumba nyumbani, nyumba ya kupanga ambayo umeiacha. Yaani wewe shida shida zako nini? Yaani wewe ndio matusi yako yale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumia zile kama ni fursa. Tumia zile kama ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Tumia zile, zibadilishe zikapate kuwa ni fursa. Kwamba usiache neno lipite. Akikwambia mtu kwamba wewe mbona maisha yako mabovu sana? Yaani wewe kila siku suruali, vipi? Mbona huna maendeleo yoyote? Rafiki yangu, hata gari, hata baskeli. Mtu anakuambia hata baskeli huna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usichukulie easy. Yaani zibadilishe zile changamoto kama Daudi alivyokuwa anafanya. Yaani alichukulia tu ile neno kuwatukana kwamba ananitukanaje huyu? Ananidharauje huyu? Ninapata mzigo sasa wa kufanya kitu fulani. Ninapata mzigo wa kwenda kumkabili Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zitumie changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kwa summary. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kwa summary. Lakini tuangalie kwamba hatua ambazo unapitia, hatua unazopitia unapoenda kwenye mafanikio, kuna kitu kinaitwa, nataka nizungumzie kitu kidogo kinaitwa sacrifice. Yesu alipokuwa na kikao kule mbinguni, Mungu alipouliza kwamba nimtume nani aende duniani, Yesu akasema Bwana, ninaomba unitume mimi nikaokoe dunia. Bwana Yesu asifiwe. Pale Yesu alijisacrifice. Lakini Yesu kuna namna na njia ambazo alianza kupitia, kama mnakumbuka? Alianza kuteswa, akapita kwenye manyanyaso mengi, akasulubiwa. Yaani zote zile ni sacrifice. Yaani kwamba yeye aliamua kutembea katika njia ile, lakini akiamini kabisa kwamba mbeleni kuna ushindi. Kwa hiyo akaamua ajisacrifice. Sacrifice inakuja kwa sababu inakuja wapi? Inakuja wapi? Yaani sacrifice inaanzia hapa. Jisacrifice.
Jinyime kila kitu, jinyime kila kitu ila mtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nijaribuni kwa matoleo yenu. Yaani jinyime kila kitu, mtolee Mungu. Katika kanuni moja ya ujasiriamali anasema kwamba ni kujinyima, yaani ni kujinyima. Nilikuwa natumia 2500 kula kwa siku, ninaanza kutumia 2500 ninaweka. Kwenye uchumi tunasema kwamba investment is equal to saving. Tukiwa darasani wanatuambia derive the formula. Madam Eva unajua vizuri, si ndio? Tunaanza kukotoa hesabu pale. Lakini sasa hivi tunaongea rahisi tu kwamba investment is equal to saving. Yaani kile kiasi ambacho umesave, ukaignore, ukasema kwamba nitatembea na suruali 4 hizi mwaka unaisha, ile hela ambayo ulitakiwa ununue suruali 5 nyingine, ile hela umeenda kuisave. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje kutembea kwamba ukiwa na suruali 4 lakini kwenye akaunti yako kuna milioni 1? Unajisikiaje? Unajisikiaje kuwa ukutembea kuna shati 3 tu lakini kwenye akaunti yako kuna kama milioni 2? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa usave. Unatakiwa usave. Inatakiwa ubalance matumizi yako ili uhakikishe kabisa unaenda kufikia kwenye mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaanza kujiuliza, huyu anayeongea yeye amefanya kipi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna waliojua kwamba nimefanya kipi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwaambie wote ili mnidharau, mnipandishie moli ili nikazidi kuwakabili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua kitu ambacho nimekifanya? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki sana. Hatuwezi tukawaambia wote kwamba nimefanya kitu gani. Hapana. Tatizo sisi vijana tunakuwa na maneno mengi sana. Yaani maneno yanakuwa ni mengi kuliko action. Sio kila kitu kapata kumwambia mwingine. Delila na Samsoni mnakumbuka. Yaani Samsoni alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Lakini sio kila mpango ndio kumwambia mtu. Tumia akili, mshirikishe Mungu. Samsoni siku ile alipomwambia tu kwamba Delila, mimi nguvu zangu zipo kwenye nywele. Unajua nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ujisacrifice. Dada, mimi nakuapia, ninakuapia na nina uhakika. Dada, ukianza kunyoa ni ngumu. Yaani ni ngumu. Ndio maana inaitwa sacrifice. Yaani inabidi ujitoe. Ni ngumu. Kwamba tutakuonaje unasuka nywele unapendeza au kams unaanza kunyoa, si ndio? Mnaanza kunyoa, inakuwaje? Yaani ni ngumu sana. Lakini mimi nakuapia, hiyo pesa ambayo ulikuwa unasukia hizo nywele, ukaanza kuisave, ukaanza kuisave, ikafika hata 50,000, ukamwambia mama, ninakutumia mama 50,000, ninaomba uninunulie kuku watano. Unaporudi nyumbani utawakuta watano. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 50,000 ukienda kununua kuku 6, ukienda kununua kuku 10, unaporudi nyumbani utakuta kuku 10. Wangapi wanapinga? Lakini sema tumefungwa akili. Yaani ninatamani tuzungumze vitu vingi lakini muda umeisha. Na hii nafasi siji kupata tena. Labda kama unaweza mkaongea na mwenyekiti wa injilisti tuje tumalizie wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani natamani hili somo, yani ningelifundisha. Yaani natamani, yani USCF tuwe ni watu wenye mafanikio. Yaani tuwe ni watu tunamiliki tu viwanja, tunamiliki magari, yaani tunamiliki vitu vikubwa vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani neno la Mungu linasema hivi katika Luka 1:37, hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Alafu anasema kwamba ombeni na nyinyi mtapewa, bisheni na nyinyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mipango yangu ambayo nimeipanga, vitu ambavyo nimefanikiwa mpaka sasa hivi, yaani nisingefanikiwa kama nisingemshirikisha Mungu. Kama familia yangu mimi ingekuwa inahangaika na magonjwa, ingekuwa inahangaika na shida, ina maana ile hela baada ya kufanyia miradi ningeenda niitibu familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujisacrifice. Yaani ni kipindi ambacho unatakiwa sasa uanze kununua kiatu cha ngozi. Usivae kama hichi. Bwana Yesu asifiwe. Nunua shati ambalo unajua litakaa muda mrefu. Mafanikio ni rahisi sana na watu huwa hawaamini. Yaani kanuni mojawapo ya ujasiriamali, asikudanganye mtu. Hakuna tajiri mkubwa duniani ambaye ni product ya msomi. Watajiri wengi duniani ni wajasiriamali. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hata mtaani kwako pale kuna watu wanakutikisa na magari na nini, lakini kichwani hana kitu, ila anatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini mtamuomba na mwenyekiti wa uinjilisti. Nataka sasa hivi tuombe, mwambie Mungu, nataka unifungue akili, nataka unifungue akili, nianze kuwaza vitu vikubwa, nianze kuwaza vitu vyenye maono makubwa. Ninapopokea boom, nianze kuwaza vitu vikubwa. Yaani kabla boom halijaja, nipange vitu, nipange vitu. Boom likifika tu naweka kwenye utekelezaji. Mwambie Mungu akufungue akili. Maana kuna wakati mwingine unaanza, Mimi sijielewagi, yani nikipata bumu inapotea tu. Wengine tu wanasema eti bumu itakuwa ni pesa ya dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawasikia itakuwa ni pesa ya dawa, mbona haikai? Bwana Yesu asifiwe. Dakika moja tumuombe Mungu atufungue akili, atufanye akili zetu kuwa huru, tuwaze vitu vikubwa. Amina. Tuingie katika maombi. Asante Mungu, asante Yesu, katika jina lako na damu yako takatifu. Ninakutumaini Yesu, ninaamini katika nguvu yako, ninaamini katika uweza wako Baba.
Asante, asante sana. Mpendwa msikilizaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika mfululizo wa somo hili, na Mungu wa mbinguni akapata kukubariki sana.
Neno lako linasema
Tusamehe kwa namna na jinsi ambavyo tumefikisha somo hili kwa namna ambayo hujaipenda, tunaomba utusamehe sana. Lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwa imetukabili katika uadhirishaji wa somo hili ni changamoto ya muda, ambayo ikamfanya mtumishi akafundisha kwa samale sana na kuacha vitu vingine, na wakati wengine alienda kwa haraka sana. Tusamehe katika hilo mpendwa, lakini tunaamini kabisa kwa namna na jinsi ambavyo somo limekufikia utakuwa umebarikiwa kwa kiasi chake, na tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipoenda kuwashukuru watu wafuatao. Tunaishukuru kamati ya uinjilisti Chuo Kikuu cha Dodoma, kitivo cha elimu USCF UKWATA. Shukrani zetu nyingine zikapate kwenda kwa Bwana Deogratias Kisende ambaye kwa namna yake alichangia mpaka kufikia huduma hii kufanikiwa. Shukrani zetu za tatu ziende kwa Mr. Eliud Nation Mwakibete kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mungu akapate kubariki sana kwa namna na jinsi ambavyo umejitoa, na salamu zetu za mwisho zikapate kwenda kwa Bwana Bahari ambaye kwa namna moja ama nyingine amesaidia huduma hii kwenda kufika pale ambako inastahili. Mungu wa mbinguni hakika awabariki sana. Lakini mpendo wa Mungu, usichoke kufuatilia mfululizo wa masomo mengine mbalimbali, masomo mengine tofauti tofauti ambayo yataendelea kurushwa mtandaoni. Na kwa kufanya hivyo, kwa kufuatilia masomo haya, utaendelea kupata maarifa na Mungu wa mbinguni atawabariki sana sana sana. Ninawashukuru sana wapendwa wa Mungu. Ninaomba mpendwa, tukapate kuanza mwaka huu kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, na Mungu wa mbinguni akapate kuwabariki sana. Tushirikiane kuipeleka huduma ya Bwana mbele. Ninawapenda sana, ninawapenda sana, ninawapenda sana sana sana. Mungu wa mbinguni akapate kuwabariki. Amen.
Nataka niwe nawe karibu zaidi. Haleluya! Napenda haya maneno. Karibu Jo.